Msemo wao unaosema kama noma wacha na iwe noma. Mtazamaji wa BonaTV na Spotlight, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa, ila leo hii nakuletea simulizi jadidi ya kumuhusu mwanamasumbwi mstaafu wa kike duniani kutoka nchini Marekani, mwite Laila bin Ali. Anayekuletea simulizi hii ni mimi Sike Fredi Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi. Mdau wa Spotlight, je, unaujua ule msemo wa mtoto wa nyoka ni nyoka? Sasa kabla ya kumulika Laila bin Ali, kwanza na kuuliza, je, unamkumbuka mwamba Muhammad Ali? Yule mwana masumbwi anasadikika kuwa ndiye bora na imara zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mchezo ngumi duniani. Na kama haumkumbuki Muhammad Ali, ngoja nikukumbushe kitu. Je, unalikumbuka lile pambano lake alilopoteza dhidi ya Joe Frazier la mwaka 1971 lililobatizwa jina la pambano la karne, unaweza kusema Fight of Century? Je, lile pambano la mwaka 1974 aliloshinda dhidi ya chuma kigumu George Foreman lililopigwa jijini Kinshasa nchini Congo barani Afrika na kupachikwa jina la The Rumble in the Jungle? Tumalizie na lile pambano lililopewa jina la Thriller in Manila la mwaka 1975 dhidi ya mtu mgumu tena Joe Frazier ambalo Muhammad Ali alishinda. Huyu ndiye Muhammad Ali, the greatest professional boxer of all time, ambaye ndiye baba mzazi wa binti Laila Ali aliyeacha michezo yote na kuamua kufuata unyayo baba yake na kucheza mchezo wa ndondi. Binti mrembo Laila Ali ni mifupa katika mifupa ya Muhammad Ali, ni nyama katika nyama za Muhammad Ali. Ndiyo maana dunia haikupigwa na butwaa pale ilipomuona anapanda ulingoni na kuwajeruhi wapinzani wake. Na alizaliwa Disemba 30 ule mwaka 1977 huko huko nchini Marekani, ambaye baada ya kutundika glavu zake ukutani kwa sasa ni mtangazaji mahiri katika runinga moja nchini Marekani. Mlimbwende huyu ambaye kwa sasa ni mwanamasumbwi mstaafu kwa upande wa kina dada duniani hakukimbia umande, maana akiwa na umri mdogo tu wa miaka 18 alimaliza masomo yake na kupata shahada ya kwanza ya biashara katika chuo cha California Santa Monica College, na katika ngumi aliingia akiwa na miaka 18, lakini katika ngumi za kulipwa aliingia akiwa na umri miaka 21, na huo ulikuwa ni mwaka 1999, na alistaafu mchezo wa ngumi pale mwaka 2007. Usisahau kuwa Laila Ali ni mmojawapo wa watoto 9 wa shujaa hayati Muhammad Ali, na ndugu zake wengine ni Rashida Ali, Mariam Ali, Hana Ali, Jamila Ali, Halia Ali, Muhammad Ali Jr, Mia Ali na Asad Amin Ali. Na pambano lake la kwanza la kulipwa lilikuwa dhidi ya April Fowler lililopigwa tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2007 na kumshuhudia binti Ali akibuka na ushindi. Na jumla Laila Ali amepigana mapambano takribani 24 na ameshinda mapambano yote 24, na mapambano 21 kati ya hayo ameibuka kwa ushindi wa technic knockout. Lakini kumbuka pia hajawahi kupigwa wala hajawahi kutoka sare. Mlimbwende huyo hodari ulingoni katika zile nyakati za ubora wake alipata kumiliki mikanda ya WBC, WIBA, IWBF na ule mkanda wa IBA katika uzani wa super middleweight na light heavyweight kwa upande wa wanandondi wa kike duniani. Urembo wake na uhodari wake ulingoni ulipelekea kubatizwa majina kadha wa kadha na mashabiki wake. Kumbuka lile jina la Madam Butterfly na lile la Pretty Baby. Na baada ya kushinda mapambano yake 8 mtawalia katika ngumi za kulipwa kwa kina dada, ndipo mashabiki wa mchezo ngumi duniani walianza kupaza sauti na kuliomba pambano la Laila Ali dhidi ya Frida Formann ama acheze na Jackie Frazier Lady. Ngoja nikunong'oneze kitu mdau wa Spotlight. Laila Ali ni mtoto wa nguli wa zamani katika mchezo wa ngumi Muhammad Ali, na Frida Formann ni mtoto wa nguli wa zamani kwenye upande wa ngumi pia aliyefahamika kwa jina la George Foreman, na Jackie Frazier ni mtoto wa Joe Frazier. Mabinti hawa wote watatu walikuwa wakikumbusha dunia upinzani wa wazee wao katika masumbi wakati wa ubora wao. Waswahili wanasema usiku wa deni siku zote hauchelewi kucha. Juni 8 mwaka 2001 kulipigwa pambano la kukata na mundu kati ya Laila Ali dhidi ya Jackie Frazier Lady kama ilivyokuwa kwa baba zao, na pambano hili lilikuwa gumu na gumu kuliko, na Laila Ali alishinda kwa pointi chache sana, pointi 79 kwa 73, 77 kwa 75 na 76 kwa 76 katika raundi zote 8. Pambano hili lilipewa jina la Ali dhidi ya Frazier Wanne katika kukumbushia upinzani wa baba zao walioweka katika miaka 1970. Nje ya ulingo, tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2000, Laila Ali aliolewa na meneja wake John McClain, unaweza kumuita Yaya, lakini mwaka 2005 walitalikiana. Lakini mwaka 2007 Julai 23, Laila Ali alifunga ndoa na Curtis Cornell na kupata watoto wawili na kuweza kulea watoto watatu wa Curtis Cornell aliozaa na mwanamke mwingine. Mwaka 2002 Laila Ali alitoa kitabu chake cha Rich Finding Strengths, Spiritual and Personal Power, na anakadiriwa kuwa na utajiri unaofikia dolari za Kimarekani milioni 12. Na lejendari wa mchezo wa mieleka duniani unaweza kumuita Hulk Hogan, katika kitabu chake cha My Life Outside the Ring amekiri waziwazi baada ya talaka na mke wake ule mwaka 2009 alipitia msongo mkubwa wa mawazo na kutamani kujiua, lakini ni Laila Ali ndiye aliokoa maisha yake baada ya kumpigia simu na kumshauri kuna maisha baada ya talaka. Huyu ndiye Laila bin Ali, mwite like a father like a daughter, mtoto wa jokeri katika ulimwengu wa ndosi duniani. Alichagua kufuata mkondo wa baba yake hayati Muhammad Ali. Ulikuwa nami Isike Fredi Eli Kapitano, tunaweza kusema ulikuwa nami Isike Fredi Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi. Kama ilivyo ada, naendelea kukusisitiza tuna nafasi ya kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Tanzania bila virusi vya korona inawezekana. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Pia usiache kutembelea peji zetu za Bona TV na Bona Sport ili uendelee kupata habari za michezo na burudani zinazokujia kutoka hapa Bona TV. Hadi wakati mwingine, chao chao.